Familia, kwa ndugu, kwa jamaa zote, lakini pia niendelee kutoa pole kwa wananchi wa Ulowa na waumini wote wa kanisa alilokuwa anasali kijana wetu. Nakumbuka tulikuwa tunakutana naye kwenye kanisa lile pale la mzee Mchungaji Yohana. Mara nyingi nimehudhuria pale kwa ajili ya kusali, lakini wakati mwingine kwenye changizo. Kwa hiyo niendelee kutoa pole sana, tumeondokewa na mwananchi wetu, lakini pia tumeondokewa na nguvu kazi ya taifa, kwa sababu bado kijana, na wengi walikuwa wananifananisha na mimi kwamba mbona unafanana sana na Cherehani. Hasa sijui anapokuwa na ile miwani. Ilifika mahala na yeye akajua kwamba wewe ni ndugu yangu, tunafananishwa na wewe. Na hata alipokuwa anaenda hospitalini aliniaga kwamba naenda hospitalini najisikia vibaya. Nikaongea na DMO Asumani Matindo, nikamwambia kuna ndugu yangu anakuja hapo, mpokeeni mhudumie. Na bahati nzuri aliendelea kuhudumiwa. Sasa jana nilikuwa Simiyu Mwandoya, nilikuwa na ziara na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Simu ya huyu bwana huwa sio kawaida kunipigia mara nyingi nyingi. Nimekuja kukuta miskolo kama 7. Nilipoifuatilia kupokea simu ya kuipigia, ndo ananiambia rafiki yako na kipenzi chako ametutoka. Sasa tumeongea naye na tumechati naye, anaenda hospitalini. Haijaisha siku nzima naambiwa amefariki. Ni maumivu ambayo mimi niliyapata jana. Nimeondoka jana saa 5 usiku Bariadi. Ilikuwa saa usiku. Nimefika Kahama saa 9. Bahati nzuri mbaya nimeamkia kwenye msiba mwingine walikuwa wanazika saa 4. Lakini pia kwa ujumla kwa kweli niendelee kuwashukuru wananchi wa Ulowa. Mmekuwa wamoja sana sana. Kwa kweli hili nawapongeza kutoka kwenye moyo wangu. Ndio maana na mimi ninapopata taarifa kwamba kuna tukio limetokea katika maeneo haya katika jimbo letu la Ushetu hasa Ulowa, hata kama nimebanana namna gani, lazima nije tulie wote, tusononeke wote, lakini pia tufarijiane wote. Niwape pole familia na mke wa marehemu. Kwa kweli ni msiba ambao hawakuutarajia hata familia. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wananchi wangu, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushikamana, tuendelee pia kusameheana hata kama kuna makosa ya kiasi gani. Najua mzee Mchungaji Yohana atanisahihisha kwamba kuna makosa mengine huwa wanasema hayasameheki, lakini kwa Mungu hakuna kosa lisilosameheka, kwa sababu maisha ya duniani mnayaona. Juzi tulikuwa na huyu bwana kanisani, juzi tu, na wakati natoka pale nilikuja siku moja nimekata kona pale, kulikuwa na duka pale, akanisimamisha, tukasalimiana naye, lakini leo tumemlaza kwenye nyumba yake ya milele. Muone maisha ya duniani yalivyo mafupi, ni hadithi. Sasa ni namna gani unakuwa hadithi nzuri kwa hapa duniani wakati haujaenda kupumzika? Kwa hiyo niendelee kuwaomba sana umoja na mshikamano tulionao, tuendelee pia kuwa wamoja hata wakati tuko hai. Ukimwona ndugu yako yuko hospitalini amelazwa, ukimwona ndugu yako yuko amelala njaa, hana hata unga, hana chochote, kama una uwezo wa kumsaidia, msaidie ukiwa hai, msaidie. Hiyo ni ibada tosha kubwa sana kwa Mungu. Nakumbuka nilipovunjika mguu, nyinyi wenyewe ni mashahidi, nilienda kulazwa Nkinga mimi mwenyewe nilipovunjika mguu hapa. Watu wengi walikuja kunisalimia. Nililazwa kitandani, nikalazwa na mwananchi mmoja. Naona alikuwa mtu wa Tabora, maeneo ya Kaliwa. Yule baba alikuwa na mshipa wa ngiri, anahitaji shilingi 600,000 kufanyiwa operation ili aweze kuwa hai. Kijana wake akajitahidi kupata shilingi 200,000. Lakini kumbuka yule baba alikuwa na marafiki, alikuwa na jamaa zake, alikuwa na watu waliosoma nao, alikuwa na watu wanaosali nao kanisani. Inawezekana wengine asali nao msikitini. Lakini wakati anahitaji zile 400,000 aweze kufanyiwa operation, kwa sababu ilikuwa 600,000, 400,000, 200,000 zikapatikana, 400,000 hakuzipata. Yule baba alifariki, nilikuwa namwangalia pale, mimi niko wodini. Amekosa shilingi ngapi? 400,000. Sasa baada ya msiba tukawa tunaona magari yanakuja ilichangwa pale karibu milioni 4 kwa ajili ya kusafirisha mwili, na jeneza liliagizwa Dar es Salaam. Lakini wakati anahitaji shilingi ngapi? 400,000. Hakuna aliyejitokeza. Rafiki yake, ndugu yake aliyokuwa na sali nao hawakujitokeza, hata aliyokuwa na kunywa nao kahawa au anayokuwa na kunywa nao bia hawakujitokeza, ila ameenda tu amefariki.
Fedha zimepatikana za kumsafirisha na kumweka kwenye jeneza lake. Sasa mimi wakati wanamshughulikia nililia muda mrefu sana pale kitandani, nimefunga mguu wangu pale juu kwa sababu ulikuwa umevunjika. Ninalia, sikulia kwa sababu ya maumivu ya mguu na wala sikulia kwa sababu nimelala kitandani. Nilikuwa nalia kwa sababu ya jinsi baba huyu alivyofariki kwa kukosa shilingi ngapi? 400,000. Lakini leo zimepatikana milioni 4 kwa ajili ya kumsafirisha na kushughulikia mazishi. Kwa hiyo watu wengi tunawaza kushughulikia mazishi, hatushughulikii mtu kumwokoa akiwa hai, ili kesho iwe ibada kwenye maisha yako. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wananchi wangu, tusaidianeni wakati tukiwa bado tuko hai. Ile ni ibada tosha kwenye maisha yako. Inawezekana ukasaidia usiione impact ukiwa hapa, lakini wakaja kuiona watoto wako wewe ukiwa umeshalala, wakaja kusaidiwa na watu wengine, wakaja kubebwa na watu wengine, wakaja kusomeshwa na watu wengine, wakaja kutibishwa na watu wengine, au wakarithi chakula na watu wengine. Mungu akajibu kupitia msaada ulioutoa kwa mtu aliyekuwa hana uwezo. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapa pole, lakini pia nilitaka niliseme hili kwa sababu liliniuma sana na sijawahi kulisema popote, nimelisema hapa kwa sababu ninapoona watu wamekusanyikana hivi ndio tukumbushane pia kusaidiana wakati tukiwa hai. Inawezekana riziki na mali ulizonazo leo ndio aliyenyimwa mtu ambao leo amelala njaa, ndio aliyenyimwa mwenzio ambao yuko hospitalini hana dawa. Msaidie, utabarikiwa na Mungu. Asanteni sana na poleni sana.